Naona wenye Yanga yao mapema wanaendelea kutiririka katika dimba la Benjamin Mkapa waje kuona zile shughuli za michezo 49 Yanga pasi na kupoteza kwenye ligi. Keki zikikatwa, wasanii kutoa burudani na baadaye mbungi kapigwe. Kwema?
Kwema.
Mambo yako vizuri?
Asafi.
Mbona kama huna amani wakati ni siku yenu wananchi, vipi?
Wewe sio sina haja, sio sina amani. Siku zote mimi na amani, namshukuru Mungu nimeamka na afya tosha. Nimeenda kwenye ibada, nimerudi niko salama kabisa. Nikapitia GSM nikasema silaha hasha, ngoja nichukue jezi nyeusi. Ehe, nikasema sio kesi, ndio nimefika hapa sasa.
Jezi nyeusi ina siri gani mpaka umesema kwamba haiwezekani nipite GSM nikaichukue, na leo ni siku ya sherehe?
Kwa mimi mwana almaarufu mzee wa hesabu, jezi nyeusi mjomba, yana hata cha kwanza unakwambia tafsiri ya kitu cheusi huwa hakirogeki. Umeona eh? Kitu cheusi hakirogeki ndio maana yake hicho.
Ndio maana yake.
Hao wenzetu washawanga sana, lakini sasa tukiwatimbia hivi yani kibabe hivi, wewe mna maajabu.
Wamewanga wapi? Boli lapigwa uwanjani?
Sio bole la watu tunawajua. Wanachezaga nje na ndani, hatupi tabu sasa hivi. Tushawajua na piga nje na ndani, lakini sasa tushawaelewa. Yaani tunawajua lakini hawatutambui kama tunawajua. Na tunayafahamu lakini hawafahamu kama tunafahamu. Tunawajua wanaongea hata kama tulikuwa hatupo tunayajua.
Sawa, tuachane na hayo, tuzungumzie kuhusiana na sherehe zenu za UNBEATEN 49 siku ya leo. Hapa kuna burudani zinaendelea.
Sherehe itakuwa ni nzuri na umeona tumewahi mapema, ni Yanga yetu tumewahi. Umeona tunaenda kujiandaa kazi kazi, tuingie ndani, sherehe iendelee. Tutapoanza tutaanza na hamasa hiyo hiyo, tutakamaliza na hamasa hiyo hiyo mpaka sherehe itakapotamatika, tumnyuke mtu, kazi ishe. Leo ni siku ya hesabu tu tunakwambia.
Kwa nini unasema kwamba mpaka mumnyuke? Mna uhakika gani wa kumnyuka Tanzania Prisons leo?
Yule ni mtoto, yule ni mtoto. Siku zote mtoto akiumwa dawa yake ni sindano. Umeona? Kwa hiyo tunampa sindano kuendana na jeuri yake. Kama ni kwamba ni kibomba kidole hivi, unaongeza la kuwa kubwa. Unamuongezea ni ile.
Baada ya kufika hapa, nini ambacho kinakupa ishara unasema kwamba Yanga mapema sana na umaliza mchezo?
Yanga tunamaliza mchezo kwa sababu gani? Kwanza mashabiki tuliotiririka hapa. Cha kwanza tunatiririka, umeona tu hatuji kinyonge.
Kama maji mnatiririka.
Yaani tunakuja kwa shamra shamra, hatuji kinyonge, hatuji msibani sisi. Umeona? Sisi tukishinda kama yani tukifunga kama tumeshinda, tukishinda kama tumefungwa, hatujali. Yaani hizo naomba kambi popote, ukikaa popote sisi tupo na wewe. Hatuhangaiki na wewe. Popote tunakunyuka. Yeah.
Bana, vipi?
Fresh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Naona leo kinyago umekivaa kwanza kichwani.
Leo kiko kichwani hapa.
Jua kali.
Leo tunataka tuharibie watu sherehe zao walizokuwa wanashangilia kwa kupoteza kwa Yanga mechi ya kwanza baada ya kutofungwa mechi 49. Kuna watu wako wanasherekea tokea tumefungwa, wanasherekea baa zinauza nini, yani kila kitu ilikuwa ni sherehe hii wiki yote iliyopita. Watu wanasherekea kufungwa kwa Yanga, watu walikuwa wanaumia sana, watu wameteseka sana. Yani kilichokuwa kimebakia, mimi nimegundua kilichokuwa kimebakia ni kusubiri basi la Yanga wakalipiga bomu au wakalichoma moto. Lakini kwa kuwa hiyo, yani kwa jinsi walivyofurahi, kuna wanasimba kule mimi ninapoishi wengine wametembea uchi wanashangilia kisa Yanga kafungwa.
Haiwezekani bana. Wewe.
Wengi mno kule walikuwa wengi wanashangilia kisa Yanga kafungwa.
Wapi?
Mbagala kule watu wametembea uchi wameshangilia, baa zimeuza mpaka sasa. Yani ile wiki yote ilikuwa ni sherehe kwa Kombo Makolo FC.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Leo tuna Prisons wamewekewa milioni 20. Kwa hiyo leo watakuja kutukamia. Wasije wakadhani sisi ni Simbilisi au hii Yanga wasifananishe na kitu chochote. Hii Yanga sisi kufungwa kule uwanja kwanza hatujawahi kuchezea ule uwanja, wametupeleka tu bahati mbaya kule, uwanja wenyewe mbovu kule, uchawi mwingi, wametuloga kule, ndio maana kule tukafungwa.
Acha bana.
Lakini hapa kwa Mkapa leo hatoki mtu, tunasherehekea UNBEATEN zetu 49, ndio leo tunafunga kazi, tunaanza upya. Waliokuwa wanaumia sherehe ndo zinaishia leo, walizofurahi vinatosha. Leo tunarudisha furaha zetu wananchi. Wananchi hatujawahi kuumia wiki mbili mfululizo, wiki tatu hamna. Sisi tunaumia siku moja, siku zinazofuata ni furaha.
Kila la heri bana.
Fresh.
Na kabla sijamaliza, mtafute baadaye. Kuna siri kubwa sana. Tunatoa hela kwenye pochi tunamshia kwenye shati.
Ina maana gani?
Nitakwambia baada ya mpira kuisha.
Sawa bana, wacha tuone namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Unaweza kuwasikia wanayanga wakiendelea hapa kujitokeza, kila mmoja anakwambia Wamemaliza unbeaten ya 49 bila kupoteza mchezo wote, na hatimaye Ihefu wakaenda kuwatibulia mipango yao, lakini wanakuambia haijawa swala kubwa sana. Leo wanaanza kuhesabu moja dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo na pichi ndio ambayo itaamua kama ni wenyeji wa mchezo Young Africans Sports Club ama ni wageni wa mchezo Tanzania Prisons. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.